وصلى الله وسلم وبارك على من لا نبي بعده الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجلى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله والحمد لله محمد رسول الله لا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني ونفسي. بسم الله على أهلي ومالي. بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي. بسم الله خير الأسماء. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء. بسم الله افتتحت وبالله اختتمت وعلى الله توكلت لا قوة إلا بالله. Watukufu wa Islam, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuko msikitini, alafu siku ya Ijumaa, Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena baada salati al-asri tumo msikitini tukasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Halafu sasa tunataka kujua kidogo tafsiri ya maneno ya Mungu. Si jambo dogo hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wamajtamaa qaumun, hawakusanyiki watu, fi baitin min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mungu, nyumba za Mungu, yani katika ardhi. Mtume anasema inna buyutallahi fil ardi almasajid, hakika ya nyumba za Mwenyezi Mungu katika ardhi ni misikiti. Kwa hiyo hawakusanyiki watu katika nyumba za Mwenyezi Mungu misikitini, yatluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wanafundishana wao kwa wao hiyo Qur'ani, illa nazalat alaihimus sakina, isipokuwa utulivu utawateremkia. Utulivu kitu kikubwa, Sheikh. Kuna watu humu wanamiliki mambo makubwa makubwa, yani nakusudia pesa, wanamiliki mali nyingi sana, lakini utulivu wa nafsi hawana. Tunatunukiwa sisi tu. Wao nafikiri jambo dogo hilo. Ndio maana Allah akasema alladhina amanu, katika suratul Ra'd anawasifu Mwenyezi Mungu, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Alladhina amanu, angalia Qur'ani ilivyokuja, alladhina amanu, Waislamu wa kweli ni wale wenye imani, walioamini. Sio kila Muislamu mu'min, Sheikh. Alladhina amanu, Waislamu wa kweli watakaoingia peponi ni wale walioamini, alafu baada ya iman watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na zinapata utulivu nyoyo zao, zinatulizana nyoyo zao kwa kutajwa Allah. Ala, jueni, bidhikrillah, kwa kutajwa Mwenyezi Mungu, tatma'innu alqulub, nyoyo zenye imani hutulizana. Imekuja tatma'innul qulub, nyoyo maalumu zenye imani ndo huwa zinatulizana kwa kutajwa Allah. Watukufu wa Islam, ni neema kubwa kwetu sisi Waislamu kuwa tumo msikitini kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, alafu mwezi mtukufu wa Ramadhan, alafu siku ya Ijumaa, Halafu tukaswali al-asri kwa jamaa, halafu tukasikiliza Qur'an, halafu tunapata kidogo tafsiri ya maneno mawili matatu. Unafikiri jambo dogo hilo? Si jambo dogo, jambo kubwa hilo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila kheri inshallah. Ndugu zangu, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na wala hakuna kiumbe yoyote, si malaika, si jini, si mwanadamu anayeweza kuleta maneno yakafanana na Qur'ani. Hakuna. Wala hakuna mwenye uwezo wa kuweza kuyakrash, yani kuyapinga, ili akaleta mengine yakawa bora zaidi. Hakuna. Kulikuwa na mwanamke mmoja hapa anaitwa Sofia Kawawa. Mwanamke huyu alizusha kizaazaa. Sofia Kawawa. Yeye alisema ifanyiwe marekebisho Qur'an. Kwa sababu Qur'ani inasema wanaume wa Kiislamu wanaruhusiwa kumiliki wake wanne. Kwa hiyo ifanyiwe marekebisho au itazamwe upya, na sisi wanawake pia tumiliki waume wanne. Sofia Kawawa, mke wa Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Hao wote sasa hivi washakwenda akhera. Alileta kizaazaa, lakini maskini hajui alisemalo. Alikuwa hakujua nini anasema. Unaweza kuifanyia marekebisho Qur'ani wewe? Unaweza kumfanyia marekebisho aliyekuumba? Maana Qur'ani maneno ya Mungu, na Mungu ndio yule aliyeumba kila kitu. Unaweza kumfanyia marekebisho aliyekuumba wewe? Matokeo yake yakamfika yalomfika, na hivi sasa yuko akhera huko, sijui hali yake ikoje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hivyo ndugu zangu, angalia katika sura ya 17 aya ya 88, Suratu Bani Israil au Suratul Isra, Mwenyezi Mungu anavyoeleza. Qul, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Qul, sema ewe Mtume Muhammad, la in ijtama'atil insu wal jinnu, lau kama wangalikusanyika wanadamu wote na majini. Unajua Qur'ani na hikma. Unajua kwa nini wameanza kutajwa binadamu? Kwa nini wasitajwe majini kwanza? Pana hikma hapo, pana ibra. Qul, sema ewe Mtume Muhammad, la in ijtama'atil insu wal jinnu, lau kama wangalikusanyika wanadamu na majini. Wameanza kutajwa wanadamu kwa sababu ndo asili yao elimu. Waallama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sisi tuna asili ya elimu. Baba yetu Adam, waallama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimfundisha baba yetu Adam majina ya vitu vyote. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha akavileta mbele ya malaika vile vitu. Faqala anbiuni biasma'i haula, Akawaambia malaika, hebu nitajieni majina ya vitu hivi, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli kwamba wanadamu wataleta uharibifu katika ardhi, hawafai kuletwa ardhini. Qalu subhanak, malaika walisema umetakasika Mwenyezi Mungu, la ilma lana illa ma 'allamtana, hatuna tukijuacho sisi chochote isipokuwa kile kile ambacho wewe umetujulisha. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe ndiye mjuzi na ndiye mwingi wa hikma, sisi hatuna lolote. Faqala ya Adamu ambihum biasmaihim, Mwenyezi Mungu akampa amri baba yetu Adam, ewe Adam, waambie majina ya vitu hivyo. Basi mzee Adamu akataja moja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Alafu Mungu akawaelekea malaika akawauliza, alam aqul lakum, sikukwambieni inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, mimi najua siri za mbinguni na ardhini, wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, na najua yale mnayoyadhihirisha na mliyoyaficha nafsini mwenu. Kwa hiyo sisi kusoma au elimu ni asili yetu, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaanza kututaja sisi kwanza. Qul, sema ewe Mtume Muhammad, la in ijtama'atil insu wal jinnu, lau kama wangalikusanyika wanadamu na majini, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, yani walete mfano wa maneno ya hii Quran, la yatuna bimithlihi, wasingeweza kabisa, wasingaliweza kabisa kuleta mfano wa Quran. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao kwa wao wangalikusanyika wakasaidiana kwa hali na mali, maprofesa wa kibinadamu na maprofesa wa kijini, wakusanyike walete maneno yanayofanana na Qur'an, wasingeweza. Maprofesa wa kibinadamu na maprofesa wa kijini. Kwenye majini kuna maprofesa pia. Unafikiri maprofesa wako binadamu tu? Na majini wapo maprofesa. Waislamu wenzetu majini, sio watu wengine wanawaponda majini eti itikadi tu za Kikristo, itikadi za Kikristo. Maana Wakristo wengi ambao wale wasiokuwa na elimu wanajua majini ndio mashetani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jini sio shaitani, jini ni jinsia. Kwa hiyo katika majini kuna wacha Mungu na kuna maasi kama unavyoona binadamu. Ina maana binadamu mmoja akikosea ndio wamekosea wote, binadamu wote? Haiwezekani, hasha wakalla. Kuna binadamu wengine wacha Mungu na kuna binadamu wengine maasi. Sasa jini ni jinsia. Kwa hiyo katika binadamu kuna mashaitani na katika majini kuna mashaitani. Mashaitani ni wale maasi. Katika majini kuna wakabaji vile vile. Panya rodi. Panya rodi wapo katika majini. Kuna panya rodi wa kijini na panya rodi wa kibinadamu. Wanafikiri panya rodi kuna binadamu tu? Na majini wapo panya rodi. Na vile vile wacha Mungu wapo katika majini na wacha Mungu wapo katika binadamu. Sasa ndugu zetu hawa wadamu, ndugu zetu wadamu wa Kristo, wao wanajua kila jini ni shetani. Ndio maana yuko rafiki yangu mmoja, mtu wa Pemba huko, mtu wa tablighi, alinipa kisa kimoja. Anasema yeye alikuwa na rafiki yake Mkristo katika mambo ya kibiashara, wanafanya biashara pamoja. Basi yule bwana ana ndevu nyingi, yule bwana wa Kipemba, simtaji jina lake. Alafu kanzu zake mqataa, anavaa kanzu za kisunna zile na anafuga ndevu.
Basi yule rafiki yake akamwambia kwa kutumia kwenye simu, bwana, njoo chukue mzigo wako nyumbani, yani pesa. Yule bwana wa Kipemba kenda, kufika pale akamkuta mtoto mdogo, umri wake labda miaka 2 au 3. Basi yule mtoto katoka mbio, alipomwona anaingia sitting room yule bwana na ndevu zake na kanzu yake mkata, katoka mbio anapiga kelele, baba, lile jini limekuja. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule kila baba mtu kila akiyafifilisha yale mambo, kila akimtonya, we mtoto yacha baba, hukusema hivyo, aelewi, kwa sababu ndivyo alivyofundishwa. Watoto wadogo si wananasa maneno bwana? Watoto wadogo kama smaku Sheikh. Yeye keshafundishwa muda mrefu, uje kumkataza leo tu ataelewa? Baba, kama nilivyokuambia lile jini liko hapo sitting room. Subhanallah. Bwana mkubwa yule katoka ndani, kaja yule Mpemba akamwambia yule Mkristo, akamwambia bwana, hapa nimesoma kitu kizito kweli kweli. Kumbe nyinyi mnawaambia hawa sisi majini, sio? Yule bwana kahuzunika, watoto labda wanasikia sikia kwa watoto wenzao. Akamwambia hata kisaikolojiko system huyu mtoto kafundishwa na mtu mkubwa, na wewe mwenyewe ukiwemo. Watu wakubwa wamemfundisha na wewe mwenyewe ukiwemo. Ndio maana akawa anasisitiza, baba, lile jini lipo tayari hapa. Tena anasisitiza manake tusije tukadhurika humu ndani. Yaani ndo mnawaambia watoto wenu sisi tutakudhuruni, sio? Yule bwana akawa mdogo kama kidonge cha Piriton. Mdogo kabisa. Kahuzunika kwa sababu hakutarajia kama yanaweza yakatokea yale. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul, sema ewe Mtume Muhammad, la inijtama'atil insu wal jinnu, lau kama wangalikusanyika wanadamu na majini, ala an yatu bimithli hadha alquran, wakusanyike juu ya kujadiliana walete maneno yanayofanana na Qur'an, la yatuna bimithlihi, wasingeweza kuleta maneno yanayofanana na Qur'ani, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao kwa wao watasaidiana kiasi gani. Maprofesa wa kijini na maprofesa wa kibinadamu wakusanyike walete maneno kwa ufundi wa hali ya juu yawe yanafanana na Qur'an, la yatuna bimithlihi, Allah anasema hawawezi kuleta mfano wa maneno ya Mungu. Qur'ani ni Qur'ani tu Sheikh, ina maajabu mengi. Hiyo Qur'ani yenyewe majini wenyewe kwanza waliita Qur'anan ajaban, kisomo cha ajabu. Qur'ani mchezo bwana. We tazama wale wanga usiku wanafanya vitu mustatiru, vitu vyao manake vinakuwa ni siri siri hivi vya kujificha jificha, na wakiwa wanaroga wanapuliza wanapuliza. Basi na Mwenyezi Mungu naye akatuletea sisi kinga za kujificha ficha, alafu unapuliza kama wanavyopuliza wao. Huoni kama maajabu hayo? Qur'an tena imekuja Suratul Falaqi na Suratul Nas. Qul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba Wa min sharri naffathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Angalia hayo maneno yalivyopangilika. Halafu qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Yani zile na wanga wanafanya hivyo hivyo wakati mwingine, lakini hizi kwa sababu zinatoka kwa Mungu zina nguvu shekhe. Hizi zina nguvu kweli kweli, zinatoka kwa Allah hizo. Ndio maana Mtume akasema mmoja wenu akitaka kulala asome qul huwallahu mara tatu na hizi muawadhatani, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu na qul a'udhu birabbin nas mara tatu, alafu awe anafanya kama kutemea au kupuliza, alafu anapaka mwilini. Mchawi hata akitoka mbinguni akupata. Nakwambia mimi. Fahamu siara ni. Ila binadamu sasa, shaitani wa kijini anakuja kumshawishi binadamu. Anamwambia maneno tu hayo bwana. Fahamu siara, shauri yako mwenyewe. Yaani anakuvunja nguvu usipate nusura ya Mungu. Lakini wallahi thumma wallahi, kama utafanya hivyo, umeshatawadha vizuri, alafu ukasoma hizo ukafanya ukapaka, hata huyo mchawi alisomea mbinguni akupati. Famasiara bwana. Mtume anasema uongo. Matokeo yake sasa utaona wanakujia tu. E bana, wewe mwenzetu umesomea wapi mambo yetu haya? Yepi haya mambo yetu ya usiku? Wewe unaanza kushangaa, mambo yetu ya usiku tena? Mimi nikidhani labda tajwidi. Mambo yetu ya usiku tena. Basi wewe wala usimvunje nguvu bwana. Mwambie humu humu tu babu, humu humu tu. Humu humu miji hii tu. Usimvunje nguvu ukakwepa. Watukufu wa Islam, msishangae mkasema sasa mbona tafsiri ya Qur'ani hatusomeshwi au mbona hatuoni msaafu, tutaanza kesho. Ilikuwa leo si siku yetu ya darsa, isipokuwa tu mimi nikamwambia, nikamshawishi ndugu yangu Umar, nikamwambia wewe njoo tu tuje tu leo. Leo Ijumaa si siku yetu ya darsa, lakini inshallah kuanzia Jumamosi na kuendelea ndo tutaanza rasmi. Na sio Suratul Baqara, maana watu wamezoea kila mwezi wa Ramadhani wao Suratul Baqara tu. Sura ziko 114 ndani ya Qur'an. Tutatafsiri sura zingine zingine, sio Suratul Baqara tu kila siku. Japokuwa Suratul Baqara ni sura muhimu na ni sura kubwa ndani ya Qur'an, lakini sio Suratul Baqara tu peke yake. Kuna watu wengine manake hawataki chochote ndani ya Qur'an isipokuwa Yasin. Kweli Yasini ni moyo wa Qur'an. Yasini ni sura kubwa sana ndani ya Qur'an. Yasini ina mambo mengi makubwa makubwa, ukiisoma mara moja sawa sawa na kusoma msahafu mzima mara 10. Yasini ina mambo mengi. Lakini ndugu yangu, basi ndo ina maana usitake kitu kingine ndani ya Qur'an isipokuwa Yasini tu. Unajua kwa nini? Hataki hivyo kwa mambo ya kheri. Yeye anataka hivyo kwa mambo yake ya uganga. Basi afadhali hiyo Yasini yenyewe angekuwa anaisoma vizuri basi. Kama akiisoma wakati anamsomea huyo mgonjwa wake, unaweza kutamani ardhi ipasuke ukajifiche. Ndo ruqya hiyo anafanya. Anamsomea mgonjwa wake hayo matamshi yenyewe, hata kama mtume angeletwa ghafla kwa bahati mbaya akaambiwa hii ndo ile Yasini alikuletea Jibril kutoka kwa Mungu, angesema kama ndiyo, lakini hata angekataa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini inasomwa si hivyo kabisa.
Watukufu wa Islam, sisi wanadamu ndo wenye asli ya ilmu, na hata majini na binadamu wakikusanyika walete mfano wa maneno ya Qur'ani hawawezi. Huwezi Sheikh. Qur'ani na mambo ya ajabu mengi, yani hayahesabiki maajabu yake Qur'ani. Qur'ani, wewe ukiona mtu anasema yule jamaa yule anategemea Qur'ani yake, anategemea Qur'ani yake, hajaijua Qur'ani huyo. Qur'ani ina maajabu. Wanga wenyewe wanaijua Qur'ani ni kitu gani. Wanga, sikilizeni maneno haya. Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Hapa ndani hakuna hata mmoja. Hatari sana. Humu kwenye nyumba ya Mungu hakuna mchawi wala mwanga. Humu kuna wacha Mungu tu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Wanga wako nje huko. Ukizungumza kwa sauti kubwa wanasikia. Hatari sana wanga. Watukufu wa Islam, Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, ukitaka kujua wewe kama sisi wanadamu ndo asli ya ilmu, yani baba yetu Adam ndo chanzo cha elimu, yani sisi kama tumerithi tu kutoka kwa baba yetu Adam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliombwa na Nabiyullahi Musa. Nabii Musa anamwambia Mungu, ya Rabbi, mimi nimesoma humu katika Taurati nikaona kwamba wewe unajigamba humu kwamba anta innaka ala kulli shay'in qadir, kwamba wewe juu ya kila kitu ni muweza. Nimeona humu ndani ya Taurati. Sasa nataka uniletee baba yetu Adam, baba yangu mimi Adam. Adam uniletee hapa mbele ya macho yangu nimuone. Sina wasiwasi kwamba wewe juu ya kila kitu ni muweza, nataka nizidi imani tu. Mungu akamwambia sawa, ukishaswali swala zako, swala yako ya rakaa mbili ya sunna hiyo, rakaa mbili zako, swala yako hiyo ya rakaa mbili sio sunna, ndio ilikuwa ibada yenyewe, rakaa mbili mbili tu ndio ilikuwa faradhi. Akamwambia ukishaswali rakaa zako mbili hizo, kaa hapo hapo kwenye mswala wako, mimi nitakuletea Adamu hapo hapo ulipo, sio kwenye ndoto, nataka kumuona hivi hivi live. Akamwambia hivyo hivyo unavyotaka itakuwa. Yaani Nabii Musa yeye hataki kuota, anataka kuona. Kuona hivi live. Mungu juu ya kila kitu ni muweza, Sheikh. Akamleta Adam, akamleta mbele ya Nabiiullah Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Desturi ya maamkizi au salamu inatakiwa as-saghiru ala al-kabir, mdogo amwamkie nani? Mkubwa. Walqalilu ala al-kathir, na maneno machache kwa mengi. Yani mfano mtu akikwambia assalamu alaikum, wewe mwambie wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Warakibu ala almashi, na mtu kama kapanda chombo amtolee salamu yule anayetembea kwa miguu. Walqaidu walmashi ala alqaid, na yule anayetembea kwa miguu amtolee salamu aliyekaa. Hii ndiyo adabu ya salamu, lakini watu hawataki kabisa kufuatilia. Sasa Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alipomwomba Mwenyezi Mungu kumleta baba yetu Adam, kamletea Adam. Ikabidi Nabii Musa amtolee salamu Adam, ndiyo desturi, mdogo kumwamkia mkubwa.
Yeye ndo Abul Bashar, baba wa wanadamu wote, na yeye ndo mtume wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu kwa mkono wake Mungu. Khalaqahu Allahu biyadaihi. Khalaqahu Allahu biyadihi. Mungu alimuumba Adam kwa mkono wake. Mungu anao mkono, lakini laisa kamithlihi shay'un. Mungu hafanani na chochote na yoyote, lakini mkono anao. Shauri yako mwenyewe. Mungu anao mkono bwana, lakini tunaambiwa laisa kamithlihi shay'un, hafanani na chochote na yoyote, lakini mkono anao. Sasa hapo tena ukileta kufananisha umekwisha. Shauri yako. Subhanallah, tuseme subhanallah, subhanallah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Jalla jalalu. Bas, baada ya kuamkia Nabii Musa kumwamkia Adamu, Nabii Musa ikabidi ajielezee sasa. Mimi ndiyo Musa bin Amran, mtume kwa Bani Israili, na mimi ndiye niliyepewa Taurati, na mimi ndiye niliyepewa miujiza 9 kwa Bani Israili, na mimi ndo nasema na Mungu bila wasita, na mimi kadha kadha kadha, zile neema za Allah zote alizopewa na Mwenyezi Mungu au nyingi katika zile kazitaja kwa baba yake Adam. Adamu anaitikia tu alayhi salatu wassalam. Basi kabidi sasa ifikie zamu ya mzazi sasa kujijulisha, kujitambulisha kwa mwanawe. Akamwambia, kijana, nimefurahi kukujua Musa, maana Mungu katika vitu alivyonifundisha, kama uliona humo katika Taurati, Mungu anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote, na wewe ukiwemo Musa. Aliniambia upo.